Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwk TV? Tumekutana tena kwa mara nyingine kwenye kile kipindi chetu kipendacho changu chenu chetu sote, kitwacho kipindi cha mahaba, kipindi cha mapenzi. Na kwenye kipindi hichi kama mnavyojua, huwa sifanyagi peke yangu, huwa nawaalika watu mbalimbali. Na unapata comment nyingi ambazo watu wanakuwa wananiambia, mbona wasanii tu, kwani sisi haturuhusi kuja? Hapana, mnaruhusiwa, lakini bado niko kwenye msimu wa wasanii. Wasanii nikimalizana nao, watu hata wafanya siasa, watu kawaida, tutakuwa tunawaalika kujua maisha yao ambao waliopitia kwenye maisha yao ya mahusiano. Kabla tujaendelea na mengi, usisahau kusubscribe channel yetu, comment kwa chochote kile ambacho kinatuhusu sisi au mtu ambaye nitakuwa naye, na usisahau kulike, kuonyesha kwamba umefurahia tulichokifanya, wasambazie pia wengine ili mambo yaende fresh. Kwa kusubscribe kuna alama fulani ya kengele iko hapo chini, ukibonyeza tu hapo tayari utakuwa moja kati ya wanafamilia wetu ambao wanaendelea kutusapoti siku hadi siku. Basi mpenzi mtazamaji, karibu kuungana nami kwenye kipindi hichi ambacho sitokuwa peke yangu, bali nitakuwa na msanii ElPresidiaro. Ana mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuongelea, maana ni mtu ana mix vitu vingi sana, anaimba na ana mambo fulani mengine ambayo sitomsemea mimi mwenyewe, atakuja kuyazungumza hapo kwenye kipindi. Karibu. Mambo wazima.
Poa. Mhm.
Napenda kuuliza kwanza, mtu kama ndio mara kwanza anafika, niulize habari za mama mzima au habari za mke wako mzima?
Mm. Tuanzie na mama.
Mama, mke,
Mke bado.
kwa nini?
Mke bado sababu inahitaji muda.
Ila wanasema wasanii hamtaki kuoa, mnasema mkioa mnakuwa mnarudi nyuma kikazi.
Hapana, sio hivyo. Kuoa ni tofauti sana na kazi. Kazi ni kazi tu, sababu kazi anaifanya ambaye hajaoa na ambaye ameshaoa.
Ndio. Sawa, kabla tujaendelea mengi, tunahitaji tufahamu kwanza, kinyume na mziki ni kitu gani ambacho tunajishughulisha nacho, kwa sababu mashabiki waliomba kwamba wanaofahamu kweli kupitia maisha yenu ya mahusiano, lakini wanaanza kutamani kinyume na mziki, wanafahamu ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho ambacho kinakusaidia kupata ndogo ndogo tofauti na uimbaji.
Bo, mimi nafanya mziki ndio, na part music mi nafanya kazi nyingi tu zingine za kutafuta tafuta, lakini sana nafanya kazi ya ufundi cherehani ambao wanaita bakutirie. Mi nashona manguo, nafanya mavazi, tunaunda, tuna modifie pia, surtout kucree, yeah.
Ndio. Ina maana kwamba wewe una atelier yako tuseme hivyo, ambayo wateja wanaleta nguo mbalimbali.
Ndio.
Unashona aina gani ya nguo?
Bo, nina atelier de couture, aina za nguo tunashona aina zote, lakini sana wanaume na nguo za spectacle niseme vile, za matamasha, niseme za mashow, nguo za kwenye mavideo niseme vile. Tunavisha watu wote, watu wote kabisa, wa responsable, wasanii, watu tu kawaida, wa gentlemen.
Nikiwa na tamasha langu mfano na kitchen party, harusi, birthday, unaweza kufanya pia?
Ndiyo tunafanya hiyo kazi, tunaandaa pia, tunasaidiana kuandaa matamasha tofauti na kuvalisha pia wahusika wa tamasha mpaka na wainvite niseme vile waaliko.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwanangu unaupiga mwingi. Hiyo kazi nasikia inalipa mno.
Bo, uva tungali njo natengeneza mazingira sababu tunachora njia yenye wengine watakia pita vizuri bila masumbufu.
Okay. Hiyo kazi na mziki ni ipi ambayo inakuingizia pesa sana?
Hiyo kazi ya fashion ndo inaniingizia pesa na ndo inalisha mziki niseme hivyo.
Mziki na hii kazi yako unasema kwamba hii kazi yako ndio inalipa sana kuliko mziki.
Ndio.
Kwa hiyo pesa unayoipata kupitia hii kazi ndio unapeleka kwenye mziki.
Yeah.
Hakuna pesa yote ambayo unatoa kwenye mziki na kuja kusupport huko.
Kuna pesa ambazo napata kwenye mziki zinasaidia pia fashion, lakini sana ni fashion ndo inanipa hela siku baada ya nyingine.
Kila kazi haikosi changamoto. Hii kazi yako ya fashion inakupa changamoto gani?
Ndio. Changamoto ni nyingi sababu kwanza hatuna vifaa, tuna vifaa ambavyo vinafaa, na pili ni maelewano kati ya sisi na wateja. Kama tu hakuna maelewano mazuri, ni jaribu. Unaweza ukashonea mtu wewe unadhani umemshonea vizuri, lakini akiona hatafurahia. Kuna wengine wanakusudia tu kusumbua kutirie vile. Alikuletea nguo tu juu msumbuane, piko zile nazo. Na apre hizo labda ni baada ya kushona. Kwa sababu mimi nikishona zaidi Sishone wa client, sichungaki client mu atelier. Nashona natia nguo pale, nashona natia nguo pale, zikishakuwa nyingi façon ya kuziuzisha njo ingali na bana.
Sawa sawa. Ndio.
Batu abazoei ma prêt-à-porter zetu za hapa Uvira.
Anazoeaje tu na nguo yake akupe modele yeye.
Voilà.
Okay.
Akikutosha shona nguo kusudi enunue ni nguvu sana. Na ukitia kwenye duka ye bora apate nguo kutoka Benin, Senegal, Paris, ndo anaona ni nguo ni prêt-à-porter ya bien. Ile nayo nyingine changamoto, mais pole pole tu tumeshajaza mavalize na manguo, mais zinakosa watu wa kuzikamata mpaka lete modèle yake umshonee.
Sawa sawa.
Yeah.
Tulishuhudia Fashion Week hapa mwezi uliopita.
Ndio.
Ilikuwaje na uliamua kujishughulisha na masuala ya fashion pia ya wamodo?
Ndio. Sababu niliona Uvira tulikuwa tushashona sana, tushavalisha watu sana. Sasa mode inabakia mu niveau moya. Si wote bakutire tuko nachunga baklia bakuye tubavalishe. Sasa il faut kuruka étape, kuruka tena zaidi ya hapo. Tukaona hata inabidi tuanze fanya matamasha za mode. Tunazoea watu wanaenda mu événement kuona show, kuona music, kuona humour, kuona baslameur, batu wanaenda mu stade kuona ba footballeur.
Ndio. Ndio.
Sa pourquoi pas mtu asikuye mtamasha juu ya kuona tu mavazi. Ba tukaanza kwa mwanzo, nikapima kwanza kusensibiliser watu tufungule groupe ya sapologie, nikaona ile ikamati sababu inaomba dépense mingi, il faut sa yote kuwe chic, sa yote kuuza manguo, sa yote vya vile. Mwisho nikakiona hata bora tuangalie kisi ya kufanya ma fashion show, ma fashion week, ma parties zitahusu tu masuala ya nguo, ya mavazi. Ndo tukaanza na Over Fashion Week ni depuis 2020, mais inshallah likiatimia 2024 na sasa tunaendelea vizuri sababu baada ya Over Fashion Week tumealikwa Bujumbura kwenye Grand Lac Fashion Week. Baada ya Grand Lac Fashion Week tutakuwa Bukavu kutamasha Fashion Week. Donc mode tunaanza itangaza sasa ya Uvira kwenda nje.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa wasichana kidogo, wasichana kiuvira watu wanasema kwamba bado wangali na zile mamila mila, wengine bado dini zinawaingia sana.
Yeah. Yeah.
Haukupata ugumu kuwapata wasichana ambao watakuwa kama mannequin kwenye ile show yako?
Hapo tu kwanza tuliwezaka airisha na event mara pili sababu tu ya kukosa wa mannequin
Wa kike.
wa kike na wa kiume pia, sababu mtu mwakili yake ukiona mtu unaona huyu anafana mannequin, huyu tukimpanga tutafanya vizuri, mais ukimzogelea iko vingine vingine, donc ni venye awazi hata awa ya bilotaka hata. Kwa wanawake ndio ilikuwa mtu anaitika maana sikia familia inakataa. Na mimi sizoe kutumika na mtu mwenye familia yake yamkubalia kufanya ile kazi.
Ndio.
Surtout wanamke. Nikitaka tumika na mwanamke inabidi nifike kwao niulize, mnaitikia mtoto wenu tumike naye? Ndio, tunafanya kazi. Lakini kama sio hivyo tunaachana naye. Tukapata usumbufu sana kwa wanawake. Mais tulikia bahatisha kupata wanawake kama 4 tu hivi, 5 ndio tulifanya nao kazi. Na kwa sasa wangali ni hao watano, sababu tulianza na kufungua hiyo agence ya mannequinat ya kuendelea kuformer mannequin, mpaka leo ni problème hawapatikani.
Ndio.
Yeah.
Tumalizane na hili swala la kazi yako ili tuingie kwenye mada yetu special ya kipindi.
Yeah.
Kwa sasa mwanamke akihitaji kuja kwako aseme kwamba naye aje kusupport hicho kitu kwa sababu kitu kizuri, mwana tunasikia unaanza kuitwa Bujumbura, unaenda Bukavu, hatujui kesho utaitwa mpaka Kinshasa mji mkuu. Ili mwanamke aje kujiunga na wewe, mnakuwa mnawatizama wanawake wa aina gani? Kwa sababu wanatutizama kwenye TV, huenda kuna mtu atasikia, atafurahishwa, anapenda, anakutafuta. Mnakuwa mnawaangalia wanawake wenye wako vipi, muonekano nini, yani wadetail kidogo wanawake ambao wenyewe mnakuwa mna sana.
Bo. Wacha kwanza niseme kila mtu anakuwa mzuri gisi Mungu alimuumba.
Ndio.
Na mi stylist napashwa avalisha mtu kutokana na mwili yake.
Sawa.
Unaweza kuwa huko gisi huko, mimi nikikuwa nasema hata nina nguo fulani, nina vazi fulani, huyu akivaa ndo itauzwa, ndo itakuwa na mafaa fulani hivi mbele ya watu.
Ndio. Nguvu.
Ile kwanza ni vile, lakini kikawaida wa modo inabidi tu mtu ajijue, awe chic, akuwe muyeye na esprit ya kimannequin na ile esprit zaidi banaipata mformation. Na après pale akuwe ni mwenye na détermination yoki anaingia emo parce que formation ataipata. Bon, na makategori za ba mannequin zinazidiana, pia ba mannequin photo, ba mannequin bon, piko coach mwenye anajua sana materme zabo, banazidiana vile kutokana na mataille, kutokana na mnene yabo, urefu nini vya vile.
Mashe ndio.
Mais wakifika tu kila kitu kitakuwa bien, watakuwa formé na kila mtu tunamhitaji. Na labda tuweza kuya utakuwa mannequin, mais tunasaidiana, tunakuformer hata kukuwa hata styliste.
Ukuwa hata mu équipe za jouer zingine rôle, sababu tuko na besoin kuœuvrer mu mode na kila mtu apporte touche yake, kila mtu asaidie kitu kidogo kidogo pale.
Mpenzi mtazamaji, umeshamsikia Presidiaro ameshaongelea kidogo. Nitamani niingie sana lakini hapana, mimi sihusiani na hicho kipindi. Yupo ambaye anahusiana na hicho kipindi, atamtafuta aingie sana, ila mimi nilitaka tu nijibu kwa mashabiki ambao walisema kwamba ni vyema wao wanatuambia na kazi ambazo wanazozifanya kinyume na mziki. Ndio maana kidogo nilimwacha ajielezee kwa undani, usikie ni kazi gani ambayo yeye anaenda kuifanya. Hivyo basi, kama unahitaji kujiunga naye, una chochote ambacho unahitaji kusapoti, bila shaka mtandao wa kijamii unatumia majina gani?
Ndiyo, ya masuala ya fashion ni Erda Fashion, Facebook, Instagram, TikTok, hiyo jina ya Erda Fashion.
Sawa, unaweza ukamwandikia Erda Fashion ukampata. Tuendelee sasa na kipindi chetu cha Presidiaro.
Yeah.
Tunahitaji kuweza kujua kitu kutoka kwako, kwa sababu huwa tukimwalika msanii mara kwanza huwa tunapenda kidogo tupate historia yake kidogo kwa ufupi, alivyoanza mahusiano, ili papo unakuwa na akili. Tuache zile za utoto, kwa sababu kila mtu utotoni alifanya mengi ambayo mpaka mzazi akuhadisie. Ile unakuwa na akili yako. Ilikuwaje wewe kwenye historia yako ya mahusiano, ulianzia wapi na nani alikuanzisha na ikawaje?
Bon, nashukuru tena kupewa nafasi. Kuhusu masuala ya mapenzi, nilianza nilikuwa na miaka ngapi pale? Bo, wakati nilikuwa ningali mdogo, nilikomaa sana karibu na wadada zangu ke wa kaka yangu.
Sawa sawa.
Sakuwa sana na wadada yangu, nilikuwa na banwa kwa maana kidogo tunaenda kukorali, kidogo niko nao, tuna vya vile sikukuwa désordonné mu utoto.
Ndio.
Bo, ikafika kipindi sikukuwa na pupa sana kwa masuala ya kutamani wanawake mpaka nilipofikia miaka ilikuwa mu 2013. Mu 2013 hapo kipindi hicho nilikuwa na miaka ngapi? De 96 ya 2013 ambao miaka kama 16 17 hivi. 16. Bo kipindi hicho nilikuwa ndo naanza tamani wanawake, niseme hivyo. Naona mwanamke nampenda, mesitasema sana. Wanawake pia walikuwa nitamani. Naona mwanamke anakuja anajitia jitia yako, mimi sijui anataka nini, mbo kimya kimya tu natoka yuma ya urafiki, na nilikuwa sana na urafiki na wanawake.
Uelewi ye. Unahisi tu ni urafiki.
Kisha ghafla tu pakuja mwanamke mmoja ambaye akanionyesha wazi kuwa ananipenda, na ndo alikuwa mwanamke wa kwanza mi nilijua kwenye maisha yangu, niseme hivyo, kumjua mpaka kiundani, nasema kujua, sio kufahamia.
Sawa. Ndio.
Na hatukupata muda mwingi wa kuishi naye, ghafla tu akatoka Uvira, mpaka leo yupo kwenye upo kama Ulaya kama wapi sijui mpaka saa hizi, ila siku mbili hapa ndo tunaanza tena ongea naye.
Kwa hiyo yeye ndo alikuja akakuonyesha kwamba anakupenda akakutamkia. Kwa hiyo kuingia ya kwanza kwenye mahusiano ulianza kutongozwa.
Yeah. Yeah.
Jamani, story yako ni ya kipekee sana. Wewe unaanza kuingia kwenye mahusiano, unaanza kuingizwa na mtu na ulimpenda kweli licha kwa ndo alikuhitaji, uliishi naye vizuri kwa kuonyesha.
Yeah. Ndio, kwanza niseme kiwazi, nilikuwa nampenda. Me singekuwa na ujasiri wa kwenda tu na nimwambie, sababu alikuwa mkubwa, alikuwa nizidi miaka.
Kumwambia. Okay. Okay.
Bo yeye akakuwa déjà shakuwa na maturité, akaamua kujifungua, sababu mimi na utoto wangu nilikuwa mjanja mjanja, mbo, niko chic, navala vizuri. Sasa yeye akaona, akawaza labda nishakuwa, akanizogelea, tukaongea na tukaongea kitu cha ajabu, ilikuwa tu ni kupeana rendez-vous, tukakutana quelque part, tukachangia kitu kidogo, na baada ya hapo ilikuwa tu ni affaire ya une semaine, na njo kumbe na njo ilikuwa kunilaga na njo kuniachia, kama ilikuwa ni habari njema, kama ilikuwa ni kunifungua, kama ilikuwa ni kunionyesha dunia, ndo kila kitu kilipoanzia hapo.
Ndio. Ulibahatika kutembea naye, kukutana naye kimwili?
Ndio.
Nani alimwanza mwenzake? Wewe ndio ulimshawishi au yeye ndo
Kila kitu ilikuwa ni yeye.
Yeye ulimkuta tayari yeye hayo mambo ameyazoea?
Yeye alikuwa anazoea, ila sio sana, sababu alikuwa ngali un peu original. Alikuwa ngali na dégager ile originalité muiona sentir que huyu hayaharibika.
Alikuwa hajatumika sana, wahuni wanasema hiyo.
Hapana, ndio, hapana.
Sawa sawa. Alipoondoka ukaanza mahusiano yako sasa mwenyewe binafsi.
Yeah.
Okay.
Alipoondoka mwaka mzima ukapita, nikawa tu niko mkipelekesa, nilifanya nini?
Sawa sawa.
Niko ni sababu mimi nilikomaa, balikuwa ni formé sana que mtu apashi poteza chasteté yake au virginité, eh? Chasteté plutôt au virginité mu Mu ma circonstances za mubaya.
Kabla hujaoa tuseme hivyo.
Mboa, sio tu kuoa, meikuwe roho ilijisikia kusema leo sasa niko tayari kujifungua.
Ilitaka.
Kwanza siku hiyo nililia, sio kulia kwa kupigwa au nini, hapana. Ilikuwa tu kwa kuona na ile chasteté sasa inatoka mumi, kitu ambacho nilifunga mpaka 17, presque 17 18 ans.
Ni muda.
Akasema hapa bon. Baada ya hapo nikashukuru.
Ulilia baada ya tendo mlikiwa naye au akishaenda ndo kabakia anajuta nilifanya nini?
Hapo hapo baada ya tendo kwanza ndio nikajizingua, mbona yeye akawaremarquer, naye akafurahi sana kukuta kuwa nilikuwa ningali mimi wote na force yangu.
Oh, yeye ndo wa kwanza.
Akanifelicite kwanza kwa ile pombo, ulikuwa mjanja mjanja, ni kawaida tu. Ah, okay, tukaongea tukadevelope après pale njoo akanilaga ghafla baada ya wiki akaenda mwaka mzima nikakuwa tu niko mbo sijisikii tena kufanya deuxième pas. Nishafanya ya kwanza, nikaanza jiretirer kidogo kidogo, kujilaumu mpaka mwaka mzima ukapita.
Kama unajilaumu hivi.
Mwaka ilipofika ndo tena nikaonana na mwanamke wa pili tena mwezi ule ule.
Sawa.
Nakumbuka ilikuwa le 7 juillet 2013 ndo nifanya relation yangu ya kwanza, na ya pili ikakuwa tena le 30 juillet 2014.
Sawa sawa. Mwezi ule ule.
Mwezi
Wakati alipoenda hawakukaa unammiss, hawakumkumbuka?
nilikuwa na misi sana kwanza acha niseme njoo niita parfum naturel, ile harufu yake ni kama vile ni ile mwaka mzima ilikuwa ikinirudia.
Ya mwili ndio.
Ni kwa sasa ndo sikumbuki tena, lakini ilikuwa iko inanirudia kidogo, namkumbuka, namuita kusimu, tunaongea tunaongea.
Na.
Kipindi hicho muziki gani unavuma? Muziki wa Navy Kenzo, Navy Kenzo, ndo maana niko na wewe.
Sawa, na unaziza.
Alikuwa anapenda sana hiyo nyimbo.
Yeah.
Kuna maana nilikuwa namuita tunaimba pamoja. Basi yashapita. Baada ya mwaka nikakutana na mwingine ambaye naye kwa sasa yupo South Africa nadhani. Na tukakutana naye, ilikuwa ni hivyo hivyo tu, naye ajifunguaka tu kwangu, niseme kweli, akajifungua wazi ke iko na besoin tukuwe naye mu relation. Mbo yeye sasa alikuwa mdogo
Kwako tena.
kwangu. Sasa sijui kama ule wa kwanza alikuwa ashaniachia virisi ya kuchukia wadogo, mimi nilikuwa sipendi tena wanawake wadogo. Nikijua uko mdogo kwangu, anaona una uko wa level yangu.
Haujui chochote.
Upo mwanamke mwenye ashakomala.
Okay.
Mbo hivyo hivyo tu, ghafla tu nikajikuta tena tuko naye mpaka kufikia kufanya ile ma relation vile.
Uko naye.
Na kila kitu nikakuwa tunakioka mikono ya Mungu. Mbo muda historia kaanza ila najichora niseme vile.
Tumeshasikia stori yako mwanzoni kwamba wanawake wawili wote wao ndo walikupenda na wao wakakutamani.
Yeah. Ndio.
Wakakwambia, kuna wale kwambia live na kuna ule mwenye alionyesha matendo ukawa umeelewa.
Yeah.
Tuzungumzie sasa mwanamke wako wa kwanza wewe kumpenda wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unampenda kabisa, unamfuata, unamtamkia, ilikuwaje?
Wa kwanza mimi kumpenda ilikuwa katikati ya huo mwaka kutoka nilipomfamia ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Kwa ule mwaka katikati hapo palikuwa mwanamke mmoja alitokea Bujumbura akaja Uva hapa, jina yake Nathalie.
Okay, ndio nitaka kusema hivi sio wewe unawataja na majina.
Bo wengine
Unaweza kumtaja, sio kwamba tutamuelewa hapo hapo.
bo wa kwanza naweza nikamficha kidogo.
Na ameshaolewa, ni mke wa mtu.
Mbo ni mke wa mtu ndio.
Okay.
Wa pili pia ni mke wa mtu, lakini naweza nikamtaja. Jina yake ilikuwa ni Esperance.
Sawa, hapo pa Uvira na yeye.
Alikuwa wa hapa Uvira, ila kipindi hicho alikuwa yuko Bukavu, anakuja anafanya mwezi mwaka anarudi vya vile. Mbo Nathalie ndo mwanamke wa kwanza nikamuona, akasema napenda huyu dada. Alikuwa anatokea wapi? Bujumbura. Anakuja vacances. Alipofika tu vacances, nilikuwa kama wajirani tu hivi, nikampenda, nikamzogelea, nikamtongoza. Tukaishi naye siku za kutosha, megafla tena akarudi kwa Bujumbura, lakini sababu yangu alikuwa ashaanza somea Uvira.
Okay.
Alikia vacances akaprofite kusoma 6 mois, mwile 6 mois ambao masuala ya familia wakarudi tena Bujumbura.
Kamchukua.
Baada ya yeye kwenda kipindi hicho hapo ndo tunaanza Black Man Sound.
Sawa.
Hiyo wakati anaenda ndo tunaanza Black Man Sound. Mu Black Man Sound tulikuwa na wanawake wawili ambao tulianza nao, ilikuwa ni Dodo na Sister Kiss.
Sawa.
Ghafla ghafla tu tukajikuta tuko naangaliana vizuri na Sister Kiss.
Tukajikuta tunaanza marelation. Mimi ndo nilifaa pa ya kwanza, ndio nilimfikia nikamtongoza, ila zaidi kukuwa kimapenzi sana, sababu tulikuwa na besoin yake mu groupe na tulikuwa na besoin tumuretenir.
Kumtongoza.
Saka akawa ni mtu mwenye alikuwa juu juu, kama vile ndio nilikuwa nampenda, lakini kilichonifanya mpaka nimtongoze ilikuwa ni façon ya kumumaîtriser, niseme kweli.
Kumzuia asitoke.
Yeah. Tukaishi naye akukamatika sababu alikuwa na vision zake. Miezi tu mbili tatu kwanza akawa ashikiki tena sana, tukabaki tu kwenye group naye, kumbe alikuwa anaandaa safari yake akaenda Lubumbashi. Baada ya huyo, ingali tu katikati ya huo mwaka ndo nikampata sasa, niseme nikapata mapenzi yangu ya kwanza.
Sawa sawa.
Mapenzi yangu ya kwanza ilikuwa mu Desembre kwa vacances ya Noel na Bonne Année hiyo 2014 sasa.
Mwaka gani? Sawa.
Naye alikuwa anatoka vacances, anatoka Bukavu anakuja Uvira, ila naye ni mtoto wa Uvira, tena tuko quartier moya, avenue presque moya.
Uvira.
Sasa niliona hata niseme ndo mwanamke wa kwanza waje kidogo, sasa mi napenda waje kidogo kwangu ambaye nazidi kama miaka 3 4, na wengine au wengine wawili ilikuwa tuko kama sawa hivi.
Ambao unamzidi umri. Sawa. Sawa.
Nilivyomuona tu kia kwanza sourire, kwa na sourire mwenye kwa magnifique. Akisu, mbona huyu nilikuwa namfahamia kama mdogo mdogo hivi, amekuwa au nini? Bo mtu akitoka anaenda jifungua nje, anabadilika swaga nini.
Anabadilika ndio.
Bo heureusement sourire alikuwa ananipa, kumbe na mimi nilikuwa nampa hayo bila kujua. Après ile vacances tu tukaongea mingi, mais tukapata tu gisi ya kuéchanger ma contact, adresse Facebook, numéro ya téléphone. Bon, après fête ya bonne année akarudi Bukavu, mimi kabaki Uvira. Kwa tu tunaongea ongea, tukawa naongea ongea mpaka nilipokuja kupata ule mwanamke wa pili ambaye nilifanya naye ile tendo mwezi wa 7 le 30.
Ndio.
Après tu ile le 30 mwezi wa 7 ndo yule wa Bukavu sasa akakuja Uvira kumalizia vacances na akaanza somea Uvira. Kipindi hicho alikuwa anafanya 4e des humanités. Après 4e akafanya nasoma 5e, 6e Uvira mpaka sasa alivyoenda Bujumbura. Alisoma 4e, 5e na 6e Uvira mpaka sasa alivyoenda Bujumbura kwanza universite.
Sawa.
Niseme na ndo mapenzi yangu ya kwanza. Naishi kwenye mapenzi miaka kama 4 hivi.
Ndio yule msichana ambaye tulisikiaga vituko vyake vingi sana.
Sijui.
Kabla sijamgusia, nikirudi nyuma kidogo, ukiangalia historia yako ya mapenzi mwanzoni inaonyesha kwamba wanawake wengi ndo wa mwanzo walikuwa wanakuhitajia wewe, kuna wenyewe wafikia hata kukutamkia mpaka kufikia hapa ambapo wewe sasa unamtamkia mtu na kupenda. Kuna utofauti gani kati ya mapenzi ya mwanamke ambaye wewe alikufuata na ambaye wewe ulifuata? Uliona kulikuwa na utofauti gani katikati?
Hakuna tofauti, sababu kuko ambaye anaweza akakufuata kumbe na wewe ulikuwa umeshampenda.
Sawa.
Ila mtu mwaupendi au mpendi tu, hata wewe ndio uanze kumwambia. Kuna kusema tu ya kusema, sio ile kusema neno ambayo inatoka moyoni. Na kuna mwingine anaweza kuja na kutamania tu, anakupenda ndio. Unaona huyu anifai, unaweza ukaitika tu sababu ya kumaske me haumpendi kweli.
Yeah.
Ila mapenzi yoyote ile aiombi mpaka huyu ndo aanze sema hapana. Mapenzi kikua tu, kama ni mimi ndo ndaanza, kama ni yeye ndo ataanza, mapenzi yakianza tu tutaishi vizuri.
Ukiacha mwanamke ambaye wewe ulikuwa ushampenda lakini unashindwa kumwambia, afu yeye akajitokeza kukwambia.
Yeah. Ndiyo.
Je, akitokea mwanamke kukwambia anakupenda na wakati wewe haumpendi, unaweza kumpa ile nafasi au ukamwambia tu hapana, sikutaki?
Mbona kwa kwanza na roho yenye iko fragile, roho yangu iko mbovu, niseme vile inaregea sana. Napatia mtu muda ya kumsikia. Sababu vitu ambavyo vinanifanya mimi nipende mtu sana, kwanza ni façon yake ya kuongea, à part apparence. Utaweza penda mtu ndio sura, muonekano tutie à part. Façon ya kuongea. Kuko tu façon ya mtu kuongea unasema ah, huyu ananifaa. Madeba mimi naye sitamuonea au yeye atanionea, ila tutakuwa naongea juu sipendaki nionee mtu au na mtu siwezi penda mtu anionee.
Sawa.
Metukiwa tu tunaelewana vizuri kwanza hapo napenda. Cha pili, niseme kweli, cha pili napenda harufu ya mwanamke.
Sawa.
Ewan, mwanamke siku ya kwanza mi kuongea naye najikazaka bora nibakie na harufu yake. Juu ni permettre siku ya pili tena nimtafute tuongee. Kama tusikupenda harufu yake nasema sitamtafuta tena.
Harufu ya mwili wake au perfume yake au
Mwili wake, sababu ile njoo inaita parfum naturel, hapana hii madeodorant tunajipulizia, hapana.
na
Ndajikaza yangu yote na piko ile unaweza ukachanga ndio deodorant, mais bon, mie na pua yangu inakogota sana harufu.
Mm.
Napashwa jua huyu anachanga, mais harufu yake ya kweli inapashwa kuwa hivi, itanifurahisha mimi au haitanifurahisha.
Nipo. Mm. Mm.
Kuna mara naweza fanya yangu yote, bora nikunuse mpaka mnywele, nisikie una dégage parfum gani.
Sikie joto lake vizuri vizuri.
Voilà. Na nikipenda ile vitu mbili, sababu ange kuchangia na mtu kitanda sio kawaida tu, eh.
Mm. Sio rahisi ya.
Kisha wewe par exemple, wewe mwanamke mwenye haupendaki harufu yake, sha miaka kweli mtaishi kitanda kimoja?
Mm. Amna.
Ah, mi pale vraiment ewa abozi ni force kwa mwanamke mwenye sipende harufu yake.
Tamchoka mapema. Mm.
Hata tulikuwa tushaanza ma relation, mais siwezi weza kuishi na mwanamke mwenye sipendi ile parfum naturel yake.
Sawa, tuzungumzie huyu mwanamke ambaye umeishi naye miaka 4.
Yeah. Yeah.
Simfahamu jina, lakini nakumbuka historia kidogo, alikuwa misi fulani hivi mrefu kidogo, mliwahi kuvuma vuma hata kwa mapicha, yaani kila mtu alikuwa anasema kabisa yule ndo mwanamke unayempenda kwa dhati, utamuoa. Ndo huyo.
Ndo huyo maanake, sababu mbo tuliishi siku ya kutosha miaka 4.
Yeah, miaka 4. Ni kitu gani ambacho kilituma mnaachana?
Yeah.
Masomo, mbali au kulikuwa na sababu zingine?
Mbo mi niliona kama destin nakuwaka na nguvu yake.
Mm.
Mbo sielewaka mpaka leo, juu mpaka leo alikuwa angali narudia rudia mwakili, mpaka siku niliona navaa lushungi kwa na mume wake, nikasema Mungu amsaidie, sababu tuliishi vizuri.
Mm. Sawa sawa, aliolewa.
Mbo hapakuwa kabaya zaidi, ila kuna wakati mi nilimuumiza moyo, kuna wakati kabisa nilimponda kabisa.
Mm. Mm. Ndio kipindi ulikuwa na mchanga na kina Queen Victor.
Mbo Queen Victor niseme ndo mwanamke mwanifundisha infidelite,
Mm.
ndo mwanamke kama mimi nilijua infidelite ni Queen Victor.
Kabla hatujamfika Queen Victor, ulikuwa naye na yeye msichana ushaachana naye au ulikuwa naye hivyo hivyo?
Nilikuwa niko na mwanamke wangu mwenye mbo niseme ndo mapenzi yangu ya kwanza nilikuwa naye.
Yes. Mm.
Bo mapenzi ya Queen Victor ilikuja ghafla na ikufanya miezi 2.
Mm.
Mwezi mmoja nisikiaka nageuka msazi. Juu infidelite ilinishindaka kunishinda kabisa.
Mm. Alikuwa anakuchiti sana.
Nani kunichiti?
Wewe Queen Victor. Oh, ulikuwa naye kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu unaonekana ulimchiti huyu mwanamke wako ambaye ndio mapenzi yako.
Hapana, sikumchiti hata kidogo.
Mm.
Ni sa ile kujikaza mwanamke wangu asijui kama kuko mtu mwingine niko napitisha naye muda fulani niko naye.
Mm. Mm.
Sasa nikajikuta tu nakuwa mwa insécurité, sitaweza kuweka telefoni sababu telefoni yangu naweza nilikuwa nampa hayo nalala nayo, hatabakia nayo hata siku 2.
Kuje.
Mais hakuna tena kisi nimpe hayo. Mwisho yeye peka anaanza remarquer tu ke kuko changement, simu tena simpi, kumbe niko naogopa sioni message za Queen Victor.
Mm.
Niliteseka kipindi hicho.
Kwa nini sasa ulimchiti?
Infidélité sio ya bien.
Kwa nini umemchiti mwenzako?
Ewa, msikuwa ma infidèle maisha. Niliteseka mwezi moja tu juu ya infidélité.
Kakonda.
Kugonda bien.
Kwa nini sasa ulimsaliti mwenzio ukawa naye na ukamuongezea mwanamke? Alikuwa na kosa gani?
Ewa, jeunesse nayo hii. Si kama ilikuwa ni mambo ya ujana.
Mm.
Sababu ilikuwa tu ghafla ghafla Queen Victor nendo anawakawaka anakuja kimziki mziki hivyo kwenye mashow sexy sexy hivi.
Yeah, kipindi kile. Mm. Mwaka 2017 hivi kama sahau.
2017 ndio 17.
Ndio. Mm.
Hapo ye tulianza na ye mwanamke wangu mapenzi yangu ya kwanza 2014, tunakuwa 2017 ndio hiyo mambo yanafikia.
14. Ndio. Naam.
Queen Victor akawa mjanja mjanja kunizidi, ye tena alikuwa asha avance kidogo kimind, na ni mkubwa kwangu niseme hata hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Alikuwa mjanja sana.
Mm.
Sasa sikuweza kujitoa kwake mapema na nilikuwa sijui matatizo yatakuwa yapi baada ya
Mpaka sisi walimwengu tunakuja kujua kama una date naye na wakati uko na mpenzi wako. Ilikuwaje? Yeye ndo alisambaza mahusiano yenu au ndo ulisambaza au rafiki?
So haya masuala ya usanii nao mkishakuwa kwenye show yeye anakuja mbao utambude mu watu mnaongea mwisho yeye labda anaweza akawa na rafiki mmoja wawili ambaye ataambia mbo siku niko na bouger na fulani, ule rafiki mmoja naye anaweza kaambia wengine wawili, wawili nao wanaweza kaambia wengine wanne, labda hivyo ndo habari katoka.
Mm. Mm. Anasambaza. Mm. Mm.
Mwisho mapenzi yangu ya kwanza nayo ikaanza shakia kuwa huyu mtu akamatiki tena kutokana tena na comportement, telefone haiko tena stable, sasa yote tena kwa telefone, marandevous zenye ziko za saa za mingi haziko tena sana.
Mm. Kuna kitu. Mm.
Me mapenzi yote ilikuwa kwa mapenzi ya kwanza.
Kwake ni ile tu tamaa.
Ni ile tu sasa si, mpaka leo sikuelewaka ilikuwa nini, ilikuwa ni pepu gani? Sababu kipindi hicho niseme tulikuwa tushamaliza Maétapes presque zote za relation amoureuse.
Nilikuwa nataka kwenda kumalizia.
Ba ni kumalizia sasa, na tulikuwa tushafaa siku za kutosha tunaongea hapa, kuna inatubarikilia nini?
Ndio.
Ni kuoana tu sasa. Nini inabaki hapa ni kuoana, sababu kwetu alikuwa anafika tu anafamia vizuri, wanamjua sana na anafika na jimpose kwa anapenda.
Ndio.
Bo mi kwao haikokuwa zaidi mila walikuwa washafamia, wanajua tu wazi ke mtoto wetu iko kwa fulani njo biko naye na pakikuwa problème fulani njo tutafunga kiivo tu.
Mkwe. Tamuuliza.
Yeah.
Sawa. Ndio ukaamua kumpoteza yule, ukampoteza kwa sababu ya
Sikumpoteza hapo sababu Queen Victor ilifikia mpaka miezi tu 2 madega kakuwa mingi mingi, mbo akapenda ajifanye ya droit mpaka enjo anaanza toka nda menacer mwenzake, wakati alijua kama mwenzake ashajua, na mimi nikajilibérer tu brusquement, nikaanza décider kumubouder yeye, naye akupenda vile, akaanza fa ujasiri mpaka kuya kumenacer mwenzake.
Sawa sawa.
Sasa alianza menacer mwenzake vile, mwenzake sasa alikuwa naye na akili, yeye ndo akatoka kaenda mtafuta. Sasa huko akia nitafuta juu ya mwanaume biko ai, tuongee, problème iko wapi? Wakaongea ghafla tu nikakiona nilikuwa niko siko Uvira hiyo siku, naona tu picha yuko naye anaposti picha kwa pamoja,
Nikasema nimekwisha mimi.
kasema hapa sasa wananiingilia je hapa. Mais nikakuwa tu na mimi kimya, ndo nikajua tu waliongea basha maîtriser, mais ni mimi tu ndio kufanya décision. Bon, kama itakuwa hivyo njoo wabanipendi tena, ni mimi ndio ndafanya décision kufanya vingine. Na kama pangali mwenye na yo njo niko naye besoin, ndaenda tu ninégocie, nipige hata na magoti, imurazi ni nipate mapenzi yangu ambayo niko nayo besoin.
Yapite.
Na baada ya hapo bon, karudia nikalomba msamaha, nikasamehewa, tukaanza tena upya. Baada ya hapo akaenda kusoma Bujumbura, kusoma kusoma, mimi nikawa tu hapa Uva, ndo nikaanza masafari safari Goma, Uvira, Bukavu, Goma ya vile Magisenyi, sababu nilikuwa na makazi kazi fulani wa fashion huko. Bon, destin labda aliona quelqu'un le plus mieux que moi, wa mzuri kunishinda labda, bon, kimaisha, kimonekano vyote, sababu mtu ko libre kufanya choix yake, siwezi kaza mtu anichague tu mimi, hapana.
Chagua.
Bon, kumwanzo sikuvielewa kabisa, nikaforce yangu yote kuforce, nikaona hapa hakuna tena mapenzi.
Mapenzi.
Kipindi hicho mimi mpaka leo sita kudanganya, sikuwa kipassionné wa kuimba muziki ya mapenzi. Naimba muziki natunga muziki wa mapenzi ni hivyo tu, sipendai kuimba muziki wa mapenzi, lakini ndo wakati niliandika muziki ya mapenzi sana. Niliandika muziki za mapenzi sana, kujifariji.
Kujifariji.
Ndo wakati nilianza kunywa mapombe ya makali,
Sawa.
Kobana.
Kushtua stress.
Sasa wako bana na ngine pombe moja hivi, Montana. Ndo siku nikunywa chupa nzima hivi, gorgée moya, gorgée ya pili, bongo pombe ipunguzake stress, ndo stress inaongezeka.
Kwa kuamini itakupunguza stress.
Nalala me naona sasa silali, niko najiona mimi tu kisi niko zunguka kitanda na machozi kushuka tu, nililia, niliteseka, nikafanya nini ba après me nikafanya miaka ya kutosha kama miaka 3.
Pole sana. Kwa hiyo alikuacha alikuwa mwaka 2017 huyo huyo alikuwa 2018.
Après 17, 18 tulikuwa pamoja, 18 mwishoni tu hivi pa ndo nikaelewa wazi kuwa hapa sipendwi tena, hapa labda hakuna tena.
Mkaachana. Kwa hiyo ulikaa miaka 3 mpaka 2022 hauko kwenye mahusiano.
2018 mpaka 2021 nilikuwa siko mahusiano yote ile.
Uko peke yako.
Nilikuwa niko peke yangu na ma stress tu ya mingi, nikiona fia kumfanana na regrette sana mpaka leo. Mama critères zangu nikiona mwanamke mwanamfanana naanza waza tu ni mdrague.
Sawa. Kwa historia yako yote tukifunga, ushawahi kutoka na wanawake wangapi?
Yeah. Wanawake wangapi? Kutoka officiellement sidhani kama wanazidi 5. Hawazidi 5.
Ambao wanadamu walijua, sio wale kudokoa dokoa.
Wala wakudokoa siku ile ujana nao hawazidi 5 hapana.
Ambao uliishi nao.
Ambao niliishi nao
Kuna wao wawili ambao walikufuata.
tutia wawili na mapenzi ya inga moja inga mbili, si kama nao tunaweza tukaiweka, lakini tulifanya mapenzi ndio.
Tunamtia huyo ambao ulikaa naye sasa miaka mama watoto ambaye ndo angekuwa.
Wala ndo angekuwa
Tukimtia Victor
Victor sawa 4, na baada ya Victor ilikuwa tu ni kupita pita.
wanne na huyu watano. Baada ya yule kuondoka na Victor kawa ameachana naye, nani sasa ambaye alichukua nafasi?
Aha, nakumbuka.
Baada ya ule kuondoka, mwile miaka 3 nilikala sina mapenzi ya bien mkichwa. Kuna msichana ambaye nilitongoza kwa si rafiki yako Lumiere.
Nani? Voilà.
Nilimpendaka Lumiere Kalonji.
Lumiere aliwahi kutoka na Fursa Gavi, alituambia hapo kwenye mic, na wewe pia kutoka naye.
Mbo sijui.
Ulikuwa haukujua kama waliwahi kutoka?
Mais sinye moja ilikuwa tu ni après mi kuanza ongea naye ndio nikaona gave tu ghafla tu nikaona ananiambia mbao wewe nishasikia wewe ndio unaanza kulana mwanamke mbao kama utani tu hivi. Sasa sikuelewa. Ikabidi niende ewa biko hai. Ndio nikakia sikia tu fununu hivyo hivyo tu kwa walikuwa na Lumiere. Mimi ni mdrague Lumiere nilikuwa sijui.
Haujui. Na yeye hakuwahi kukwambia hata siku moja?
Ye Lumiere baada ya hapo sasa ndo nikaenda muuliza ndo akaniambia sasa ndio tulikuwa naye. Oh, sawa haina shida. Mais tukadevelope tukaendelea tukaongea ongea mpaka kiafika ghafla naye kama alitoka Uvira hivyo nizani me mumie mapenzi yakukuwa na nguvu tena. Nilikuwa tunapenda na drage me stress tu iko kwa mwenyewe nilikuwa nishapatia confiance yote ya.
Ni umempa mpendo. Yaani ndio mwanamke wako pekee kwenye maisha yako ambao ushagawahi kumkabidhi moyo wako na hajatokea mtu mwingine.
Ndio. Ndio mwenye angenizingishiaka mimba hata 10 kusemene moya na zote nazitika.
Ungezikubali. Sasa ulikuwa ushajitoa kwake kwa wewe wote.
Yeah. Ndio.
Ikawaje mkaachana na mtangazaji mwenzangu ambaye ni Queen Rosine? Sababu tulipata hizo habari kwamba uko naye kwenye mahusiano, lakini sikutaka kuingia ndani sana sababu mimi sio mtu wa kutoka toka sana, sikuwahi kuwakuta sehemu.
Mlipata hizo habari?
Ndio.
Mbo Queen Rose ndio. Niliwahi kutoka naye na siwezi nikasema kama hatuko naye. Sababu ni mwanamke mzuri. Bo. Kuko tu ma difficulté sababu mkitu ya shwa aba forsa ki mtu shwa na maisha inaenda polepole. Tunaongea, tuliongea ila kwa sasa ni kama mambo hayako sawa sababu kila kitu kinaomba kuofficialize.
Ndio.
Kitu ambayo akiako officiel akiko kia kutangaza. Yeah, mais ni mwanamke wa bien na labda gisi si yakuwa na position ya bien mulove tungali nafaa shwa. Labda shwa tena itaweza kuya ninaangukia kwake.
Kwa kipindi hichi tunaongea uko na nani? Uko naye au kuna mtu?
Hapa hivi niko tu sa tente moja hivi.
Kwa hiyo mlitengana kidogo kwa sababu ya sintofahamu ambazo mnazijua nyinyi.
Ya, mbona mimi niko na ma difficulté, niko na ma problème zimwe zinatuma mwanamke labda hata ni supporter. Ndio nakuta naweza nikapenda ila mwanamke ghafla naona niliangukia pabaya au mwanaume anifai. Niko na ma problème siko Mungu. Ya.
Ndio.
Labda ni hizo sababu haiko wote ndo mimi tu nakataa au wote ndo wao wananitongoza, hapana. Kuna ambao naenda tongoza wanakataa.
Ndio kawaida.
Na baada ya hapo labda sijui na ambacho kinanifanya hivyo kabla ya yeye hapa sijui tulikuwa na Queen Nelly ndo ghafla ghafla tu ilikuwa kama mbio mbio hivi sababu na ilikuwa kwenye passage tu niseme hivyo, ilikuwa njiani.
Zilitembea sana hizo habari ambazo wewe ulikuwa unakanusha, hata yeye pia alikuwa anakanusha, ambazo hamkutaka kuweka wazi kwamba mpo.
Ndo kwa maana nasema hivyo sababu mapenzi ni akore ya watu mbili. Tunapendana ndio. Na wakati unaona upande huu huyu hayakuwa hayafunguka sana kitufungule mapenzi yetu kila mtu aione. Mbona mimi niko responsable, siwezi toka tu nianze enda najitapa natoka na fulani natoka na fulani na yeye labda ile neno itamuuzi.
Natangaza.
Inabidi nikaushie me tulikuwa na mahusiano fulani, tulikuwa naongea sana, tulipase mama ya mingi naye, tulikuwa pamoja sana. Mais ni ile tu espace nayo, no, distance. Ye size iko Uvira. Bon, siwezi.
Kwa hiyo saa hizi tunajua kwamba kuna yeye ambaye hayupo Uvira saa hizi hamkuachana, lakini umbali, alafu kuna Rosine ambaye hauwezi ukasema kama mmeachana naye, kuna vitu ambavyo havipo sawa. Kwa hiyo kuna wanawake wawili ambao saa hizi haujaachana nao officially.
Yeah. Sio hao tu, ni wengi. Sio hao tu, ni wengi. Kuna wengine tu naona na dragembo. Aviakamata bien mpaka nakumbuka rafiki yangu mmoja hivi Emrisi.
Unapita pita. Jamani.
Mpaka aliwahi kunipa jina c'est depuis leo njo chef de chantier. Mais chantier hazishaki. Unaona mwanamke unampenda kimuonekano ni ile kisi nikwambia kama sipendi harufu ya mwanamke sitakaa naye.
Na utamwambia kama tuachane.
Nishamdrage nilimpenda kimuonekano, sitamwambia kama tuachane. Kisha après kuongea naye rendez-vous tu ya kwanza naona huyu ndampotezea tu muda. Sasa juu nisimpotezee muda, acha nijiretire. Naanza najiretire pole pole.
Mjiretire. Hauwezi kuwa unakuwa unawaumiza kwenye mapenzi sababu yeye anakuwa amejitoa kwako, afu yeye unajikata tu ghafla.
Mbo ndo maana sijikati ghafla kwa kusema kwa maneno, ila ndio nisema tabia nazo. Juu mimi nakuwa na problème mwa ma relation na kwa kama mvivu wa kwenda ona mwanamke.
Donc kama mwanamke kweli akunipenda sana, yeye ajidone naye kukia niona sana, ni vigumu mi kusemene la kumwezi labda ndakuwa namuona limoja kwa mwezi limoja.
Kazi sana au uvivu tu?
Mbo kazi na kazi ndo imenilemaza, sababu kazi yangu ni ya kushinda na kaa fasi moja, niko hapo niko hapo, kiatia tena hii usanii ya leo, eti msanii hapashi tembea tembea sana.
Ndio. Anajibrand.
So ukishakaa tu fasi moja hapo na hatuna magari, ukitoka unaogopa vumbi ya barabara ya Uvira nayo mwisho na kazi zangu nyumbani, na unakuta marelation za mingi zilikuwa tuna tourner mu quartier za zamani.
Sawa.
Mais après kwa sasa mbo mapenzi ni mapenzi, ukipenda mtu atakwe Bukavu atakwe Kavimvira, mtandao uko pale.
Mtandao unarahisisha. Tunafahamu Presidiaro hajawahi kusikia hata siku moja una mtoto. Yaani sijawahi kusikia. Sijui kama mimi sijawahi kusikia una mtoto au hauna kweli, kama gisi mimi sijawahi.
Ndio. Hapana, sina mtoto.
Hujawahi kuzingisiwa hata mimba basi ukasikia mtu aliwahi kuambia na mimba yako lakini hukujua iliishia wapi au alitoa?
Mimba wamenizingizia. Mbo sijui kama walikuwa walinizingizia au ilikuwa ni yangu kweli, sababu mwanamke ndo mwenye anajua kila kitu.
Anajua.
Sa mimba mpaka na ikafika nyumbani, mwanamke anasema wazi niko na mimba, me siji kukaa hapa kwenu, nikia tu niwainforme ke niko na mimba mtoto wenu, mimi naenda zangu kwetu, niko na mipango ingine si ya kwa kuolewa sasa.
Mjue.
Mbona ghafla tu kisikia mimba mpaka leo nakuwa na miaka hatukuonaka mtoto.
Mpaka leo. Haujui ilizaliwa, haukumwonaga hata ujauzito unaenda mbele.
Mbo mimi ni kama vile niseme tu alitoaga, niseme hivyo.
Sawa.
Yeah.
Unatamani kupata mtoto, ushawahi kumwambia mtu akuzalie akakataa au haujapata bahati ya kukutana na mtu ambaye yuko tayari kuzaa naye?
Niko natafuta sana mwatanizalia sana, ça fait au moins 3 ans. Piko wanamke nikiwaona hivyo siko na badrage, namwambia dada, utaitika tuzale na wewe kisha utanioa? Sitakuoa, si yako kuoa, nizalie tu tutakomaisha mtoto.
Nizalie tu.
Ase hapana, ndakia kosa wa kunioa. Mbona basi ndo inabakia hivyo, sababu kitu ambacho naogopa mimi kuoa mbio mbio, sipendani nitese mtu, sipendani nitese mtu au nijitese mimi.
Okay.
Inabidi mwanamke afike pazuri, awe na roho ya kuvumilia, ndiyo, mais asivumilie sana, hapana. Inabidi afike aishi, aprofite naye kupasie moment ya bien mfamie yake, na zaidi kwa ule mtoto ambaye atazaliwa. Mtoto azaliwe ndio, bon, azaliwe akute walimtayarishia makao, sio tu mpaka mtu akona parcelle, hapana. Mais psychologiquement nijiambie kenisha kwa baba.
Tusubiri miaka mingapi mpaka tualikwe kuja kwenye sherehe ya harusi?
Kwa sasa niseme nikipata tu relation yenye iko serieuse, mwanamke tu ambaye mwendaona iko determine, hakuna tena vya miaka au nini. Na kama simpati utafika hata miaka 5. Ila relation tukikuwa bien, sababu kwa sasa kuchagula nao ni sio kitu ya kawaida, inabidi uone mwanamke ambaye mtatumika pamoja, atasupport kazi yako, au mwanamke wa maendeleo.
Atakuelewa.
Sababu mimi kumwanzo nilikuwa napenda wanawake, piko makazi za wanawake nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda mwanamke journalist. Taxi wewe hapo. Nilikuwa napenda mwanamke artist. Mwanamke akikuwa tu artiste, akuwa journaliste, akuwe tu ndio nilikuwa napenda sana.
Usiwe sana sana hivi.
Na ni baadaye tu hapa ndo naanza waza kuwa na femme de ménage, maana mwanamke tu wa nyumbani. Na nikiwa na pesa ndo naweza hitaji kuwa na mwanamke wa vile, sababu anilelee watoto vizuri.
Ndio.
Lakini sio vema, sababu kila mtu ana ndoto zake. Inabidi kupatia wanawake nao fursa. Anaweza akawa kwenye ujumba pale, ila anafanya kazi, naye anasaidia kulisha familia, naye anasaidia kupanga maisha ya watoto wake. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, umemsikiza Presidiaro amefunguka sana, amefunguka mengi, ni mengi sana ambayo tunatamani kuyaingia ndipo, lakini kuna tayari wengine washakuwa wake za watu kama alivyosema, tukiingilia sana tukifika makaburi tuza akaja akapata matatizo, sio mbaya, lakini kwa historia fupi ambayo ametuambia tayari tumeshamsikia ni mtu aina gani.
Yeah.
Labda tumalizie tu na swali la mwisho mwisho. Presidiaro, ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe huwezi kudate naye? Kwa sababu wanakuangalia na kuna wale ambao washasikia ofa kama mwanzoni, kuna wale walijaribu wakafanikiwa, huenda naye anaweza akajaribu. Kwa mwanamke ambaye ajisikie tu alipo kwamba katika wanawake ambao anawataja mimi simo, nisijaribu tu, ni wanawake wa aina gani ambaye wewe huwezi kudate nao na ni kitu gani ambacho hukipendi kabisa kwenye mahusiano, ili tumalize?
Bo, nilikuwa nishasema kwanza Juma, napenda mwanamke mwanayeongea. Mwanamke mwajui ongea kwanza, pardon.
Watu maibu aibu kusema hawezi hapo.
Mbo aibu ni kawaida, me akisema usikie kuwa alisema. Mwanamke mwenye ana harufu mbaya hapana, siwezi hata.
Mbo ya pili, mbo concernant taille, oh, quand même akwe tu passable.
Mm. Mm.
Jua iko minjo naumba watu, mais akwe passable, taille ya bien, akwe msafi, na baada ya usafi mwanamke mwanayoa kazi.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa sasa inabidi mwanamke ambaye anayoa kazi na mwatoza nisaidia, hata nikishatunga nyimbo nimwambie nicorrige, anifanyia hata correction ya nyimbo yangu mbele mimi nende imba ni sawa.
Mm.
Naona nishashona nguo na mambingu, naona eske hivi napendeza, aseme hapana, change hivi, asikuwe na aibu ya kunicorriger, ya kunicontrôler.
So kukosoa, akusapoti tu ni kizuri kwa sababu ni mume.
Voilà. Ah, pale hapana.
Mm.
Kwa vingine vya mataille Mais mapenzi nayo inaongezekaka siku baada nyingine, maongezi nini, tabia kwenda naingiana mpaka tufahamiane zaidi, nadhani hivyo.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Ni kitu gani kwenye mapenzi ukipendaji kabisa? Yaani huwezi ukakivumilia licha ya kuwa ni unampenda yule mtu.
Sipende mtu akunilaumu.
Mm.
Mtu akinionyesha tu lawama na yayua kosa nilifanya jua nini, nasikia vibaya sana. Sijui ni faiblesse inakuwa nayo. Ukianza tu nilaumu, kwa nini nilifanya hivi, na wewe niuliza viko hayo, ujue kwanza kweli iko wapi.
Mm.
Sipende mtu akunilaumu.
Mm.
Sipende mwanamke msema bongo, mongo, mwanamke mongo hapana.
Mm.
Me nishaka drague mwanamke moya akanambia unakia ni drague.
Mm.
Wewe njo utakuwa watatu. Niko na umoya na niko na mwingine niko na danganya. Hivi wewe nikikuitika utakuwa watatu. Sema unaona nikuitika au nikukataza.
Ah,
Na mimi nikamwangalia.
Ukajiuliza ni mbaya ukatae.
Nikaona mbo nikapenda ile faso yake, ewa nilipenda nikafurahi sana.
Alikuwa ukweli. Mm.
Akawa mkweli, nikamwambia sawa. Mimi sasa ndakuwa ule numero 3 kisi unasema ndabakia pale pale. Mimi ndakontrolea aba wote nione mko na kudanganya, sitakuwa master yako tena. Nione mwa wawili nani mwana kufaa.
Mm.
Ase sutakia kutambia wewe ndio nakia penda sana na basababu hivyo. Wabikaenda vile na ni ile tu moyo nayo ishaka kuwa kuwa.
Lakini hutaki mwanamke muongo pia.
Mongo, mwanamke mongo hapana.
Mm, sawa.
Mwanamke asiwe mongo hapana.
Sawa.
Mwanamke akuwe civilisé.
Mm.
Ke mweko civilisé, mweko civilisé ni bien.
Alikasi aliwahi kusema hivi, nikitoka sijaongelea hichi kitu nitakuwa nimesahau, sababu wewe na Dennis ni marafiki sana. Sawa. Alikasi alisema kwamba hawezi akamwachia Dennis demu wake kwa dakika, yani dakika tu moja, anatema tu mate nje anarudi. Akamwacha Dennis na demu wake, hawezi. Kwa sababu hamwamini hata kwa dakika moja. Ni mtu ambaye anapenda sana kuchukua demu wenzake, ni mtu ambaye yuko macho kwa wanawake. Ni kweli Dennis ana hiyo tabia na mlishagawahi kushare naye akamtongoza mwanamke wako?
Mbo yeye kutongoza wasitongoze ni inamuhusu yeye, lakini ifo kujua ni ifo niaminie Dennis au niaminie mwanamke wangu mimi.
Mm. Mm.
Mwanamke wangu ndio anapaswa amini.
Mm.
Ngo Dennis ataweza kuwa ni rafiki ndio. Sasa niko na mwanamke wangu.
Mm.
Mwanamke wangu ndio anapaswa gérer les situations na anapaswa kuwa responsable ya kusema hapana, huyu akijipresente hivi ifo ni kuwa hivi. Mbo mwanamke wako ndo anapaswa kuheshimisha kwa hiyo swala. Nisije nikamsema Dennis vibaya bure, kumbe mwanamke wako ndo mjinga.
Mhm. Mhm.
Sababu wanawake wengi wana shobo.
Mm.
Dennis ni star, labda alimuona Dennis mbo.
Tumzungumzie sasa Dennis. Kweli Dennis anapenda kushobokea wanawake wenzake, ashawahi kufanya hivyo. Hata mwanamke kwanza akaleta hata malalamiko, "Oh, rafiki yako ni nini utangia ulimletaga kwangu ananisumbua." Hajawahi kukufanyia visanga.
Mbo kwa wangu hapana, mwanamke wangu hapana, ila nasikiaga tu hivyo kuwa Dennis anapenda sana wasichana, anapenda sana mademu, lakini kwangu sijawahi kuona kiukweli.
Mm. Alideti na Rosine na kadeti na Queen Victor tena.
Yeah.
Hawa wawili ambao wewe umewataja.
Na
Ulijua?
sikujua.
Haukujua.
Ni.
Kwa labda alikuwa mbele yako au nyuma yako, wewe hakujua. Wewe haujuagi madem zake ambao wanatoka nao?
Mbo ndafuatilia yeye mtu nijue mpaka mademu zake.
Mm.
Hajawahi kunipresenter ase huyu ndo mke wangu.
Okay, hajawahi kukutambulisha kwa shemeji yako yoyote yule.
Yeah.
Okay.
Hajawahi. Sasa mimi nianze tu fuatilia ni yeye Dennis anatoka na nani? Na masuala mengine ya kufuatilia, ila ni mtu wangu wa karibu sana na namshauri sana kweli.
Ni mtu wako wa karibu, lakini kuna wakati unamshauri tena kwenye mambo mengi. Yeah.
Ni ile tu kila mtu ni metro wa maisha yake.
Mm.
Mekuhusu hiyo swala cha tu niseme wakati mimi natongoza ndo na hiyo huyu mwanamke wangu ananifaa kweli.
Mm. Mm.
Piko mwenye guu zake tu kwanza ni bafi venye biko facile.
Mm.
Ushaenda tongoza fimu iko facile, si batakubeba tu hai.
Mm.
Bora nifanye mwaka niko natafuta, nikishafanya shwa na hiyo hii shwa itanisaidia mimi kunipa utu fulani.
Mm.
Itaniongezea force kwenye maisha yangu vya vile.
Maisha yako.
Na unakuta ule mwanamke kweli atakusaidia.
Mm.
Kama ni mwanamke mwenye uko facile atakupatisha tu haya, kesho utamwona na rafiki yako na hata mdogo wako ndugu yako Atapita naye na mwisho anakoroganisha tu na watu mbo. Kumbe mkufanya shua ni sisi wanaume ndo tuko dynamic, na kwa mwenzetu Dennis yeye ni kushauri anazipata kila siku. Mbo ni maisha yake. Mbo ni yeye tu ndio anaiwa sasa, labda riziki na mtu mmoja. Mbo polygamy leo inaruhusiwa na watu wengi.
Jamani. Mambo yanaendelea kama hivyo. Nani David, ni kitu kingine nitaka ukisahau.
Yeah.
Nyie wasanii mna tabia ya kuingiliana sana kwa wanawake, kutongozeana. Mwenzako anaweza kumwona demu mkali. Sababu kawaida ya msanii kwanza huwa hataki demu mchafu. Labda wewe sio msanii mwenye anajielewa, lakini kawaida ya msanii anapenda demu msafi, demu ambaye akivaa nguo inamkaa. Sababu kuna zile akipita ndo demu fulani ule picha zinapigwa mitandaoni. Sasa akiwa demu ambaye haeleweki, licha kwa kweli mapenzi ndio anatuma iko naye, lakini mashabiki wanakuwa wanamshambulia, tuangushe bwana, demu gani? Kwa mnakuwa mnataka demu kidogo ambaye anaonekana. Labda asiwi na muonekano, lakini awe anaweza kuwa yuko maarufu. Kwa vyovyote vile atakavyokuwa kidogo itakusaidia. Ila kama hana ka umaarufu ni ngumu sana awe wa ovyo. Sasa nyie mkishapata mademu wa hivyo mnakuwa mnatambulishana. Kwa ile tabia wanasema wasanii wa Uvira wana hizo tabia za kuingiliana kwa mademu, kupigana majungu, kutuma ma message kwa achana mwamba ndio hivi na hivi. Zile tabia vipi? Ni kweli mnakuwaga nazo au ni kuchafuliana?
Labda wengine ni ujinga tu. Sababu gisi nisema mimi nakuwa na aibu ya kukosea mtu. Nakuwa sana mwenye aibu. Kukosea mtu sipendaki. Donc nikikosea mtu maana na mimi nitateseka siku fulani ya ile gisi nilidecevoir mtu.
Kosea.
Sasa pour que nijiruhusu tu niende nitongoze, mimi nikisikia tu huyu ameshawahi toka na fulani. Kivyangu mimi na kinya nasikia.
Sawa.
Sababu naona tafanya tena basi nafaa sambla. Faut sambla juu tusijikute tuko na unaingia na ingia na emo, na ukichunguza nombre ya wanawake, wanawake ni wengi kushinda wanaume. Sasa nani ataoa wale wengine tukijikuta tunabanana kwa mwanamke mmoja?
Mtu mmoja.
Naona ile sio vizuri, na naweza nikashauria wenzangu wasikuwe nafaa vile. Mimi kwanza Dennis anajua hivyo. Nikiona tu mwanamke mwenye mbao zaidi kwenye sanaa, sasa huyu naye iko atoka na nani, namuuliza vile sana. Akiniambia nishasikia kuna fulani. Maana ule mrepertoire kwanza tunaeffacer.
Unamuweka pembeni.
Juu jamais siwezi penda na hiyo kisi wanamke wanaleta ma probleme na wengine wanapoteza maisha juu ya wanamke, na ifo kuheshimia mwanamke kama mwanamke naye ni mtu mwenye anahitaji thamani, niseme hivyo.
Ndiyo. Anahitaji thamani.
Sa mwanaume akikuwa ndo chanzo ya kuingiza mwanamke mabaya haifai, haiko vizuri. Inabidi kusaidia ndo mwanamke. Ila mimi napenda sana urafiki na wanawake. Sababu wanawake mimi kivyangu nishawahi kuwa remercier na wanawake hata tano. Na kuwa invité d'honneur ma mariage zao.
Sawa.
Wananiinvite niko pale, si na surprise mimi naona mfete. Nasikia tu mmoja anasema mbo acha ni remercier barafiki yangu. Unakuwa cité mbarafiki. Nele kuwa cité mpaka na kama ni bwana yake kama ni nani bana ni invité kwao, nafika nakuta kama ni kese pale na pombe ndakunywa, bana ni offrir mkadre ya conseil moja mbili yenye nilisaidiaka mwanamke fulani. Sababu niliwahi sana ile kipindi nilikuwa na ma stress, nilikuwa sipendi sana kutoka na wanawake, mimi nilikuwa naongea sana na wanawake sana kabisa. Kila mtu naongea mbo tuza déborder kwa umoya, ile mkuongea ma SMS unajikuta ushamwambia neno tuwili twa mapenzi, mekani mwenye kuna akili ana recadrer ile maongezi tena, mnajikuta mnanyooka, urafiki tu unaendelea mpaka leo.
Unanyooka.
Ni wengi tu ambao nikifika makwao napokelewa vizuri kama rafiki. Ya niseme hivyo.
Na ni kwa nini wasanii wa Uvira hampendi kuweka mapenzi yenu public? Kwa sababu saizi mimi ukiniambia nitaje couple ambayo ni ya wasanii Uvira, nitakuwa mnafiki kama ndaanza kufikiria. Maana utaniuliza tu couple gani Uvira, Gave na Brianna. Ni watu ambao wako kwenye mahusiano ambayo tunayaona sisi yapo vizuri mpaka sasa hivi. Ya ndani hatujui, sababu wao ndo wanajua, sisi tunaongea kile ambacho tunaona.
Ndiyo.
Na walitangaza mahusiano yao na wanaendelea, wanaishi vizuri na couple yao inachukua muda na kufahamika kwa sababu ni wasanii wote wawili au
Mbo hapana, mapenzi ndio nilisema ni accord. Piko mwanatokaka naye anakuambia sipendi watu wayue.
Sawa.
Mko tu naye hivi piko njia, mko tu naye mnjia anakuambia tusipite hapa. Mwisho sasa unaona vile, kumbe tubakie kwanza na ficha ficha hivi. Piko zile. Kwanza kiukweli na mimi sasa hii niko na besoin ya mwanamke mwenye anifahamii kwanza mimi. Sasa niko na besoin kwanza drague mwanamke mwenye ataniuliza wewe njo nani.
Sawa.
Mimi nikuta mwanamke asa si wewe njo presidiaro, wewe unakuwa niko nafika najisikia kwa complexe, nashindwa hata ndaongea tena nini. Labda atawaza Msanii ni mtu wa mafiere, ifo akuye tu watampenda. Hapana, ifo mtu akuwe libre mkufanya choix. Kwa saizi niko na besoin ya mwanamke mwenye anifamii, me anijue mimi na utu wangu, aitike mafaiblesse zangu, asishoboke usta. Hapana, sipendi hivyo vitu. Mtu asinipende juu ya usta kisha baadaye ashindwe kia kula ugali na kitole juu ya usta. No?
Au unatembea anajificha kwa kuhofia.
Ndo ile sasa. Ile sipendi vile, me mapenzi kuitangaza ni bien, sababu ukitangaza mapenzi utaishi furaha, niseme hivyo.
Kama mnapendana.
Ya, kama mnapendana.
Unaamini mapenzi ni hela kumpa mwanamke sana? Sababu wanasema wanawake tunapenda hela na kama hakuna hela mapenzi yanakuwa yapo.
Mapenzi sio hela, lakini kwa sasa inabidi tu kuwa na hela, sababu mwanamke inabidi kumtengeneza, sio tu mwanamke, hata mwanaume naye inabidi kumtengeneza, sababu kwa wanawake wanaweka wanaume.
Wewe unaweza kubali kuwekwa?
Kuwekwa sio ile kuwekwa kabisa nyumbani. Me mwanamke iko na kazi, bwana yapata kazi. Mwanamke anaweza saidia mwanaume kipindi hicho mwanaume iko chini.
Hivi hivi una kazi yako, napata ile tano yako, nakuja mimi Lady Sapna na hela yangu. Natakwambia Davi, usiniuziagi chochote, niachie mimi kila kitu, kula kwako, kuvaa kwako, kila kitu ni mimi. Unakubali?
Mbo kukubali hapo ndoweza kubali, me haitatuma na mimi kesho sikute nikukulisha.
Sawa.
Nilikubali unanikulisha. Nikisha ghafla tu nakuta nikuletea kado ya montre hata ya valere ya franka ulinikulisha mwezi mzima.
Kwa unalipa.
E pale na hauta sitalipa, nafanya geste ya kuonesha kama ndio na mimi napashwa saidia mke wangu, niseme hivyo, au nafanya kazi yangu, niko na atelier ya mashini moja au mbili. Me wewe uko na pesa ya kuninunulia mashini tano. Sasa ukinipa hazo unaniweka.
Nakusaidia.
Na kazi tunaifanya pamoja, upendo ukikua, upendo itadumu pale kama kuko ile kusapotiana, niseme kwenye mapenzi.
Kuna wale vijana ambao hawataki kufanya kazi. Yupo tu pale usharobaro mwingi, usanii mwingi, kakutana na mdada fulani Lady Sapna yuko poa zake na hela yake, namwambia mimi nitamlea. Sasa hiyo hali ndio nataka nione kwako. Ungekuwa hauna kazi na wewe pia ungekubali kulelewa? Yaani ukishampata yule ambaye anakupa kila kitu na wewe hutaki tena kufanya kazi. Yaani
Sitapenda unilee, mimi usapoti kazi ambayo nitafanya. Na kama sijui kazi, nitakwambia ewan, hizi pesa ziko nanikulisha kila siku, nifungulie hata ka kioske pale nianze chuuza unité. Kisha na labda baada ya mwaka ndarudisha ile kapitali yote ulikuwa ulinipa, na bénéfice inaendelea kufanya kazi, na kesho kampuni inakuwa kubwa na tunaendelesha maisha. Mwanaume inabidi kutumika.
Mpenzi mtazamaji, kama unamuelewa Presidiaro anakwepa kukubali kwamba mimi
Kuwekwa sio vizuri, wanaume kuwekwa na wanawake sio vizuri.
Kuna madhara.
Inabidi kutumika, hakuna madhara. Sababu mwanaume aliumbiwa na nguvu fulani hivi ya kucontrôler familia, kucontrôler monde, ya kucontrôler mwanamke. Sa ndio leo patio kwa masuala ya parité, wanawake ndio inabidi nao watumike, tunasaidiana. Me mwanaume iko na ile wanaume muyeye na anapashwa imanifeste. Na mkuimanifeste ni kuitika responsabilité yake. Na hiyo Lady Sapna iko hapa, niliona ghafla tu anakuwa na cheni. Ah, hii cheni ilitoka wapi? Alinunua peke yake. Ah, donc anatumika. Yeye alipata nguvu ya kupata kikitu, mimi nitakosaje? Mungu aliumba ile maoro, madiamant, macuivre pour que tuzitafute tuzivae. Hii mami, si mamiti hii tuko na vala. Ni macoton.
Ndio.
Mungu aliumba vile vyote juu si tutumikishe akili, tucréer vya kucréer, tuviweke kumwili, tuvikule, tusavoure navyo. Diamant ina ingine kazi, haitaenda mbinguni. Oro haitaenda mbinguni. Sa we mwanadamu ukufe kutiaka oro kumwili au kutia diamant kumwili. Donc uko muvivu mwidu.
Utakuwa ulikuwa kuja kusindikizana. Presidiaro, unaamini kwa mapenzi ni ngono? Tukishatoka kwenye masuala ya hela.
Ngono?
Mapenzi ni ngono, yani huwezi ukaishi na demu ambaye hatakupa mwili wake. Na unampenda lakini anakwambia "Ah, mimi kusema tukutane mpaka tuoane." Unaweza ukaishi naye?
Mapenzi sio ngono. Mengono iko na force yake ingine mu mapenzi. Kama nasema mapenzi sio ngono, mbo exemple kwangu nishafanya mapenzi ya miaka ya kutosha. Mendo nishakafanya plus ya 3 ans mimi sifanyi ngono.
Sawa sawa.
Sifanyi ngono na njo nilikuwa amoureux sana. Njo napenda kabisa, nilikuwa sikia mimi nachemuka, ile damu ya mapenzi inachemuka. Na nilikuwa tu sawa, na nikiona mwanamke ambaye napenda nasikia vizuri sana. Tunatoka tunaenda bichi, mbo tunatembea michanga, tunapigana maroma, tunaandika ka texte, ka poème, tunasomeana, nakuta mapenzi inakuwa Iko butamu bila ile ngono. Donc mapenzi kwanza ni mapenzi bila ngono.
Ndio peke.
Ila ngono ndio ile wanaita tendo la ndoa. Tendo la ndoa na ni tendo la ndoa kweli. Juu wakati mnakutanana na mtu kimwili vile, sema mnachangia vingine vitu vya mlikuwa mnachangia. Mtaweza kuwa mlikuwa mshaongea, mnachangia maneno, akili mshaziunga fasi moja, mepale itakuwa na esprit zinakutanana sasa kupitia ngono. Sana esprit zikisha kutanana, atu hivi vinakuwa au-delà, vinakuwa mapense vingine visi hatuonaki. Pigo unasikia mtu iko na âme yake, mais wewe ushayua âme yako iko hai. Mais pale âme sasa ndio zinakutana. Sasa zikishakutana vile ndio ile unasikia kama zikuelewana pale ndio pataweza tokea rupture, mnavurugana. Na kama pale ilijikuta piko kitu ambacho kinawakutanisha sana, na ndio kila kitu kinaenda sasa vizuri, niseme hivyo. Yeah, ila sipendaki tu ngono mtu aitumikishe sasa vile profit. Na kuprofite ngono kwa mwanamke hapana, au mwanamke kuprofite kwa mwanaume haiko bien. Ni kitu inaomba kuchangia
Kimahaba.
kimahaba na kila mtu alikuwa tayari, ndiyo niko tayari. Kuna kipindi ishafika nisha déshabiller mwanamke na osha kuwa tu ni mais quelques secondes avant acte unamuuliza tena, eske uko tayari? Umwa shtukaka. Unaniuliza jua nini? Nakafana vala manguo. Kumbe alikuwa haiko tayari. Alikuwa haiko tayari.
Ni kama alikuwa anataka kufanya kwa ajili ya kukuridhisha.
Alikuwa anapenda nifurahishe mie, anirizishe mie. Mais uko naona tu hapa huyu ndiye kwa na besoin tu anirizishe. Sasa unatamu sama ile siku yeye anake mood. Au ajisikie kukufungulia wewe.
Ni kama unambaka.
Sasa unamuuliza vile anakuwa sasa tena njoo akili inamrudia. Kumbe akukuwa ke tayari. Na ngono kwa kibien kuifanya na mtu apendi.
Ndio, inakuwa inalaza.
Yeah.
Umewahi kutoka na wanawake watano kwenye maisha yako ambao tunazungumzia ambao uliishi nao ukawapenda, licha kuwa sio sana kama ule wa kwanza, mpaka kuanzia mwaka unaanza kukutana na ule mwanamke wako wa kwanza mpaka leo mwaka 2024 umelala na wangapi?
Na kulala nao sio wengi sababu mimi nikizoea guu moya au nikiwa na huu mtu mpaka tuvurugane. Niseme hivyo. Niseme tu hivyo kabisa.
Una tabia ya kudokoa dokoa. Unakuwa mwaminifu sana kwenye mapenzi yako.
Na hapana, kitu ambacho naogopa kwenye ile kutembea na wanawake ndio ile kuchanga esprit. So unatenda changa esprit na mtu mwenye ameongea au yayua juste muyeye mnakuwa nini. Naogopaka ile kitu sana, siwezi tu vulia mtu nguo au niitike kuvula mwanamke wa watu nguo na hatuyapata muda kufahamiana zaidi, niwe kama kweli ni mtu mwenye reputation yangu haitaharibika kwake après ile acte, nani kweli kama iko tayari. Sikuwaki vile.
Sawa. Tabia za wasanii kuwasapoti wasanii wa kike mpaka wawape mwili. Kwa nini zipo sana? Sasa wasanii wa kike wanakuwa wanalalamika sana hicho.
Sidhani kama kuko mwasha support wasanii wa kike sana kama mimi Uvira.
Okay.
Sidhani. Lakini waulize wote. Waulize wote nani ambaye nimeshawahi kumnegosie kukushe naye. Niliingiza Dodo mgame na hapo tukiwa kwenye Black Man Sound na Sister Kiss. Iget Chala. Tulikaa na Queen Victor, anayua kiwazi, nilimpenda bila game, bila kazi.
Kazi.
Ila tulivyofanya tu kazi naye miezi 2 akaona kama bora ikuwe mapenzi pale ya kazi. Na ukimuuliza kitu anayua.
Sawa.
Anayua wazi kama mimi sikuwa napenda mapenzi, nilikuwa na besoin tufanye kazi. Après pale piko vingine tulitumika tu nabo mkadri ya maconseil, piko wanawake wengi tulishatumika nabo mkadri ya kuenregistrer nabo machanson, kuna préféré muingize mgame, maana kuta famille ndio ilimcoincer au yeye peka alikuwa tuona ataweza game ya vile. Mais kwanza kupenda mwanamke il faut mpende yeye, hapana ku
Kwa wewe hizo sio tabia zako.
sio tabia zangu hapana.
Unamsapoti mtu, ukimfuata kimapenzi ni mapenzi, ukimfuata kikazi ni kazi.
Na ni kazi.
Kwani wasanii wengi wa kike wanakuwa wanalalamika sasa hicho kitu ambacho kinapelekea leo ukiangalia kwenye game letu la muziki, wasanii wa kike wanaisha kwa haraka, na ukiwauliza sababu inakuwa ni hilo, oh, kwa kusaidia na mapenzi.
Wao ndo wanashobo. Wao ndo wanashobo na abafanya kishwa ya bien. Unaona mtu anatafuta mentor, ni vile wewe leo hapa utapenda uingie l'international kiutangazaji.
Ifo ukuwe na mentor mwenye unasema huyu njo mimi ndoza penda ni aniongoze, au kama iko njo utakuongoza mese utakuwa na msuivre uone anakuwaka hai vya vile. So ukishaanguka kwa mentor wa mubaya utafanya nini mgame? Juu kiukweli hapa Uvira wanawake wote ambao wanaimba hakuna mwashapata mentor wa bien mwenye anamfaa kabisa kweli kweli. Kidogo mwanzo ilikuwa ni Bri. Briana wakati alimpata Gansolizo alitumika kiakili sana ya Gansolizo, megafla hawakuendelea tena pamoja. Na ukichunguza Bri anafanya makubwa, lakini angekuwa na bamantoro wa bien kama vya anafanyaka ni x4 au x5. Juu iko na determination, iko courageuse, mbo moyen on dirait ko na moyen yenye tuzamsaidia kufanya quelque chose, mais anaendelea kustanye mpaka anakuwa na boga ya kudepenser kuwazia ke muziki haitamrudishia kitu.
Kaza.
Et pourtant muziki haiko dépense tu. Muziki ni stratégie na kukuwa na ekipe yenye inakufaa kukuongoza wewe. Haiko tu kutoa pesa yako mfuko ndio utakufanya uwe star, kufanya clip ya dala 1000 ndio utakuwa, hapana. Unaweza fanya clip ya dala 1000 mewa clip ya dala 100 inazidi yako. No, inabidi kuwa entouré na ekipe yenye inakufaa, itakusaidia wewe.
Kwa hiyo wale wanawake wanavamiaga game, wanakuja
Wanavamiaka game na shobo inawasumbua sana.
Wakija kuwa wasanii kuwa maarufu, wanaanza kuwadandia wale mastaa wakubwa, wanafikiri ndio kusaidiwa, sasa ndio kutoka.
Aha. Voilà. Ni kama Dodo. Dodo kuna kipindi alitoka kwenye Black Man Sound. Huyo anaenda wapi? Unaona kama bahati zote hiyo mwaka ziko kwake. Megafla tu haoni kitu kinaendelea. Unapata $100 mgame, meyote unaimaliza kwa vipodozi. Unashindwa kurudishia muziki hata $10 yenye ilikuingizia ile saa. Donc huyo utaevoluer. Kitu sasa hapa nikikulomba nipe 1000 francs, nipe niuzie benye ya 100 francs. Mais unanipa 1000 francs. Siwezi maliza ile 1000 francs na siuza benye ya 100 francs. Junjo kitu kilituma na kulomba. Ile benye njo baraka, njo ilileta baraka kunipa mimi ile 1000. 900 ya mobi yako mais 100 francs kumbuka ndio zile benye ilituma nilomba. Ndio kitu kinaponza na sio tu wanawake na wasanii wengi hapa. Ile ni problem. Wengi wanajidesorienter vile na baitikaki kuishi na bamantoro bebiko.
Kasi moja.
Yeah.
Akimpata wa kweli anaona anambana.
Ah, naona nambana. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tumepiga mastori mengi mengi sana na tunaendelea kwa kumalizia malizia, labda kwa chochote labda ambacho unaweza ukashare na mashabiki zako, mafans, waambie chochote.
Mashabiki
Huwa anatoa dakika 1.5 ya mtu kujielezea kwa kifupi yeye kama yeye.
Mbo leo hapa tuko ku historia ya mapenzi. Mbo historia zote zinakuwaka za mzuri. Mais nadhani historia yangu iko exceptionnel, iko na uzuri wake, siitapi sana, mais ni ya mzuri malgré ma déception. Na mpaka sasa ningana besoin historia yangu ijiameliore mu mapenzi. Na baada ya mapenzi tena, mbo mimi ni msanii nafanya music. Mbo kuko projet za mingi na kwa sasa nimeshajitolea kufanya nyimbo nyingi za mapenzi. Nafanya nyimbo za mapenzi kweli kweli na kuna demand ya watu wengi kuimba muziki za Kiswahili. Kwa sasa nina track kama 4 au 5 za Kiswahili ambazo nimeshazifanya. Itaenda natoka moja baada ya nyingine, ila kabla ya hizo kutoka patakuwa EP fulani ambayo itashindikiza etape prenatal. Leo ndo ya kwanza naitangaza, itakuwa ni etape fetal, itakuwa na nyimbo 7. Mwizo nyimbo 7 mapenzi na domine vraiment. Ndaimba mapenzi sana sababu mapenzi ni kitu kikubwa kwenye dunia hii, inabidi kuishi na upendo, na upendo ikikua itasaidia dunia kwenda vizuri.
Yeah. Bila mapenzi unaishije?
Na baada ya hapo, acha nishukuru wote ambao wananishauri kwenye music, kwenye kazi yangu ya fashion, ekipe yangu yote ya Erda Fashion, nikianza na Bruce Anzuluni, Olivier Rokasisa, Delege Kakina, Emris Kabika na ambaye ni ambassadeur wetu wa Erda Fashion anapatikana hapo Bujumbura, Kizdan, pia coach wa agence ya Manikina Uva Modo Agency Marta Kinzo. Mbona baada ya hapo kuna wengine ambao wanatusaidia kwa kidogo kidogo. Bon, acha niwashukuru wote, nikiwataja majina hapa mko wengi, ila big up kwa wote ambao wanatusaidia kwa moja au nyingine, na tunasalimu washabiki wote, mazuri yanakuja baadaye.
Yes.
Acha ni remercier pia mwana wekaya kwa kunipa tena nafasi hii na mtangazaji wetu hapa Lady Sapna.
Thank you. Asante.
Merci.
Asante mpenzi mtazamaji, umemsikia amejieleza kwa urefu zaidi. Kama una chochote ambacho utakwenda kucomment, utakomenti hapo chini.
Na wiki ijayo tutakuletea mwingine msanii ambapo tumeongeza kingine kipengele baada ya kupiga story kidogo. Tutakuwa na kipengele kitakuwa kinaitwa "Wewe ungefanyaje?" Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kuna story fupi tutakuwa tunatoa ya mapenzi, tunatoa kisa bwana, kuna mwanaume alifanyiwa hivi na hivi na mwanamke wake, afu mwisho wa siku ikawa hivi. Wewe sasa kama wewe ndio yule mwanaume ungefanyaje? Kitakuwa tutakianza wiki ijayo. Kwa hiyo msanii atakuwa anajibu yeye kama yeye atafanyaje, afu wewe kama shabiki pia na utakuwa na comment chini, wewe kama wewe ungefanyaje? Tutakutana kwa msanii ambaye tutakuwa naye, na bila shaka sio mwanzo wala mwisho kukutana na David. Kuna siku nyingine tutamuita ambapo huenda atapata mpenzi mpya ambaye sasa atakuwa yuko naye kwa ajili ya kumtambulisha. Tutamuita ndani ya nyumba na tutaongea mengi sana. Asante sana. Mimi ni mtangazaji wako Sapna ambaye nakuletea kipindi cha mapenzi, kufahamu maisha ya wasanii nje na mziki wanakuwa wanaishije, hususan kwenye maisha ya mapenzi na kazi tofauti na mziki. Shukrani za dhati, tukutane wiki ijayo. Asante sana. Usisahau kusubscribe, like, bonyeza alama ya kengele hapo chini tu kidogo utaiona, utakuwa umeua sana.